Yes Lord. Karibu usiku wa leo ndani ya maombi ya usiku wa leo. Tumshukuru Mungu wakati huu wa leo. Jina langu naitwa John Salim, tuzidi kuimarika popote pale ulipo. Basi karibu tuungane pamoja ndani ya kumshukuru Mungu majira haya usiku wa leo, na nikuambia kwamba yote yanawezekana, hakuna jambo gumu lolote, hakuna jambo gumu lolote ambalo lamshinda Bwana. Kama kuna mtu amekwambia kwamba hayawezekani, basi mwambie kwamba hayawezekani tu kwa mwanadamu, bali kwa Mungu pekee yanawezekana. Basi tuungane pamoja ndani ya maombi haya siku ya leo. Karibu ndani ya maombi haya. Tuombe. Mtakatifu Baba uketie mahali pasifa, mahali palipoinuka, tunakushukuru sana kwa neema yako, maana umerinda mpendwa huyu tangu majira ya asubuhi, mchana, jioni, hata usiku wa leo. Ni kwa neema yako tunakushukuru na kukutukuza wewe pekee katika maisha yetu. Baba, tunasema asante kwa neema yako, kwa maana umetutunza, umeilinda familia ile, umetunza wapendwa wao, umetunza kazi za mikono yao kupitia uwezo wako. Tazamani, wakati mwingine tena ni majira ya usiku ambapo tunapoelekea, wengine wanaelekea kulala, wengine wanaelekea kazini. Bwana, ukawe pamoja nao usiku wa leo, maana usiku umejaa vitu vingi. Baba, tunahitaji Bwana ukawe mlinzi juu ya maisha yetu kupitia mwana wa Yesu Kristo ambaye mwenye uweza na nguvu na utendaji ulio mkuu kupitia damu ya thamani ya Yesu Kristo ali hai. Basi popote pale ulipo, kama unasumbuliwa na magonjwa, kama unateseka na magonjwa, amini tu Yesu Kristo anakwenda kukuponya. Weka imani yako ndani yako, ule ugonjwa ambao umekamata afya yako unafutika kabisa kupitia jina la Yesu. Nami ninaomba juu yako katika jina la Yesu Kristo. Tazama mpendo huyu anateseka na magonjwa, ninahitaji uponyaji Bwana ukapenye juu yake katika jina la Yesu Kristo. Kama anateseka na maumivu ya kichwa, basi akapokea uponyaji. Kama ni kifua, kama ni tumbo, kama ni kifua, kama ni mgongo, ama kama ni miguu, Bwana Yesu kamponye kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Ninafuta kila aina magonjwa, magonjwa yote yaliyokamata juu ya maisha yake, magonjwa kwenye mfumo wa damu, nafuta kuanzia sasa kwa jina la Yesu Kristo. Naita damu ya Yesu Kristo ikasafishe afya yake, ikasafishe damu yake kuanzia sasa, na akawe mzima kuanzia sasa. Kila magonjwa yaliyokamata juu yake yafutike kuanzia sasa kwa jina la Yesu Kristo. Na achilia uponyaji juu yake, na achilia nguvu na baraka tele juu ya maisha yake. Baba, tazama, wapo wengine waliokata tamaa, yaani wamekata tamaa tu, roho ya kukata tamaa, roho ya kukataliwa, roho ya kujiona kwamba hawezi. Yamkini alikuwa anatafuta kazi mpaka akakosa imani, akavunjika moyo, akaonekana yeye sio wa kufanikiwa. Nikwambia kwamba usikate tamaa. Ninaomba juu yako kwa jina la Yesu Kristo Nazareti, weka mkono kwenye kifua chako mmoja, nami ninaomba kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, roho ya kukata tamaa iondoke juu yako kwa jina la Yesu Kristo, na ifuta juu yako isiwepo tangu sasa, katika mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Pokea ujasiri, pokea tumaini jipya, pokea kufanikiwa kwako kwa jina la Yesu Kristo. Kila chochote ambacho ulichotarajia kiwe kinakwenda kufanikiwa kwa jina la Yesu. Pokea amani tele juu yako, pokea amani tele juu yako, pokea ulinzi wa damu ya Yesu Kristo na ukawe mshindi maradufu katika maisha yako. Baba, asante kwa neema yako. Baba, asante kwa ndugu hawa. Bwana, asante kwa uweza wako. Wapo ambao wanapitia changamoto kupitia ndoto mbaya, nami ninazifuta hizo ndoto mbaya kwa jina la Yesu Kristo, zisiwepo juu yako. Ndoto zenye majibu mabaya, ndoto zenye tafsiri mbaya, ndoto za kushindwa, nazifuta kwa jina la Yesu, nazifuta kwa jina la Yesu, nazifuta kwa jina la Yesu, nazifuta kwa jina la Yesu. Bwana Yesu awapiganie, Bwana Yesu awatendee muujiza, Bwana Yesu awafungue kuanzia sasa. Wewe ambao unapitia changamoto yoyote ishindwe kuanzia sasa, na ifute hiyo changamoto kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Baba, asante kwa neema yako. Wapo ambao wamevunjika moyo, wapo mabinti ambao wanapitia shida, wanapitia changamoto, maana hawajui yupi ambaye atakayekuwa wa kwake katika mahusiano, ambaye wa kumuoa. Ninaomba juu ya binti ambaye anahitaji kuolewa, naita kwa uweza wake Yesu Kristo, unakwenda kupata mume aliye sahihi atoke kwa Bwana.
Nami ninaomba kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti, pokea mume mwema we binti, kuanzia sasa atoke kwa Bwana. Nawe sema napokea kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo aliye hai. Naomba juu ya kijana wewe, pokea mke mwema atoke kwa Bwana. Sema napokea kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo Nazareti. Pokea miujiza mingi juu ya maisha yenu. Baba, asante kwa neema yako. Baba, nawafunika kwa damu ya Yesu Kristo kundi zima hili ambao wanafuatilia maombi haya. Sifa na utukufu na kurudishia we Bwana. Tuomba na kuamini. Amen. Amen. Mungu awabariki sana. Amini tu Bwana amekwisha tenda katika maisha yako, wala usikate tamaa kabisa kwa yale ambayo uliyotarajia yamekwisha kuwa hakika kupitia jina la Yesu Kristo aliye hai. Ninaomba yoyote ambaye ametendewa na muujiza huu wa Yesu Kristo kupitia maombi haya, basi andika komenti yako hapo chini. Pia unaweza ukaandika tuko pamoja, na tutadumu katika maombi haya kila wakati, na Mungu akubariki sana. My name is John Salem, tuzidi kuimarika. Shalom, shalom.